Mtoro TV.
Habari za wakati huu mtazamaji ambao unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Darsa TV pamoja na washirika mama Mtoro Online TV. Ni kukaribisha kwa moyo mkunjufu katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha, tukiwa tuko mwanzo wa reli Kigoma huku katika wilaya hii ya Kasulu, ambapo tumeingia katika pori hili kukuletea mfululizo wa vipindi kadha wa kadha. Na vipindi vilivyopita tumeona vingi tu daktari akizungumza miti dawa na tabia zake, miti tiba na tabia zake, lakini hata unaweza ukasema mimea dawa ama mimea tiba na tabia zake. Hivi karibuni dokta aliuzungumzia mmea wa aina ya ngaka akiuonyesha, si mkubwa kihivyo kama vile ambavyo unaudhania, ni mdogo lakini ni mkubwa kwa majambo yake, kwa sababu ni fimbo ya wachawi, fimbo ya wanga, lakini pia ni mmea ambao unaleta heshima kwa wale ambao hawakutakii wewe maisha yaliyo mema. Kipindi ni Tiba na Afya, tukisaniwa na wadhamini wakuu wa kipindi hiki Kabongo Super Power. Dokta, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Hivi karibuni tukiwa bado tuko porini huku tuliuzungumzia mti huu wa ngaka na ukazungumza namna jinsi ulivyo, na bado kwa sababu tuko katika pori hili wiki kadhaa zikiwa zinaendelea hivi, leo umesema unataka kuzungumza maajabu ya mti wa ngaka, majani yake.
Naam. Sahihi. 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 Sawa sawa.
Karibu dokta.
Asante sana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya tiba. Leo tena tumekuja polini. Lengo na makusudio kukufahamisha na kukujuza na kukuonyesha kwamba hii ndiyo ngaka. Vile unavyokuwa unaiona tunakuelezea katika mitandao ya kijamii, basi kaa unajua hii ndiyo ngaka.
Ngaka.
Na ngaka hii ina matumizi mengi na ina matibabu mengi, inatibu vitu vingi sana. Kwa watu wenye kusumbuliwa na mashetani au maradhi mbalimbali, kwa kutumia majani ya ngaka pia anafanya kazi vizuri. Unaweza kuchukua majani ya ngaka kama 21 tu yanatosha, ukachukua na ubani. Umeona? Akisha ubani uko aina nyingi.
Dokta, ubani uko aina nyingi.
Ubani ambao unatumika sana kwenye upande wa tiba ni ubani dhukura, wengine wanaita ubani dume. Sasa ukishachukua unaponda pamoja, au usipoponda pamoja, ponda ponda tu hata haya majani yameshakauka, ponda ponda, changanya na ule ubani. Baada ya hapo unatumia kujifukiza. Akitumia kujifukiza ni nzuri sana kwa kufukuza mauzauza hata katika nyumba kama yanasumbua.
Ukilala ukiamka asubuhi jielewi elewi.
Na pia wale watoto ambao wanakuwa wanalialia usiku mara kwa mara, yani mtoto aeleweke, akipelekwa hospitalini wa moto akipimwa hana tatizo lolote, basi kwa kutumia njia hii pia inaondosha. Na njia nyingine tena kwa kutumia haya ya majani, anachukua anayasaga, akishasaga anachanganya na mafuta ya nazi, basi anakuwa anampaka au unajipaka wewe mwenyewe ambao unatatizika na haya maradhi ya Kiswahili. Ni mazuri sana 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 kwa hiyo matatizo ambayo yanayokusibu, best kabisa.
Mtazamaji wa Mtoro Online TV pamoja na washirika wenzetu Darsa TV, mti ambao tunauzungumzia katika kipindi hiki cha Tiba na Afya ni mmea huu, mmea wa ngaka. Angalia huu nilioshika, sio huu ambao unaona uko nyuma. Mmea huu una tabia ya kuota pembezoni mwa mti mwingine ili wenyewe uweze kujitengenezea kinga ya kutokudhurika. Ndio maana unaambiwa mmea wa ngaka una maajabu mengi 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 mno. Wadhamini wakuu wa kipindi hiki ni Kabongo Super Power ambao wao wametuwezesha sisi kuweza kufika hapa kutoka jijini Dar es Salaam kuja huku Kigoma. Kigoma tukatoka Kigoma mjini tukaelekea Kasulu ambapo tuko katika pori hili kuzungumzia mmea huu wa ngaka, jinsi ambavyo unafanya maajabu yake. Kwa kumalizia dokta,
Naam. Kwa kumalizia ni kwamba wewe ambao unatatizika na maradhi ambayo kila ukienda kwa mganga kufanyia matibabu, matibabu yanaenda ikikaribia kukaa sawa yanafeli, basi nakushauri tumia mmea huu wa ngaka.
majani hayo.
Ni kiboko na ni best na ni mjarabu sana, sio kidogo. Waliotumia wanatoa ushuhuda, wanaelezea kwamba tumetatulika matatizo yetu yalikuwa yakitusibu. Kama mmoja yeye alikuwa anasumbuliwa sana na wanga, wanamsumbua kwelikweli, wanamtumia vile vidude viko kama paka vinalia kama binadamu.
Kila anapofika usiku.
Akaniuliza, nikamwelekeza namna ya kutengeneza, basi Akaa ameenda kachoma kuzungusha shamba lake lote. Kilichotokea ni kwamba yule alikuwa anamfanyia ile mauzauza ndio kawa chizi. Umeona? Kwa kutumia huu mmea wa ngaka. Hata wewe pia nakushauri huko uliko, tumia mmea wa ngaka. Kama upo chukua utumie, kama haupo agiza uweze kupata mmea wa ngaka uweze kuutumia.
Kwa nini dokta, una siri gani huu mmea toka umeanza kufanyia utafiti na kuleta sasa rasmi kuanza kutumika kwa ajili ya matatizo ya wanadamu, kuondoa mauzauza na mambo kadha wa kadha? Dawa hii imekuwa inakwenda spidi sana ndani na nje ya nchi. Kwa nini imekuwa hivyo?
Hii dawa kwanza ina maajabu mengi. Miongoni mwa maajabu, ukitumia utakaa baada ya muda utahisi kama vile usingizi, yani utataka kulala. Ukishalala utapiga usingizi, ikifika muda umeanza kuota ndoto mbaya. Pia hata kama kuna mtu alikuloga miaka 47 iliyopita utamuona. Maajabu ya mti.
Maajabu ya huu mti, hata kama mtu amekuroga miaka 47 iliyopita, basi ukitumia vizuri, ukifuata maelekezo ambayo dokta ameshauri utumie, utaweza kumuona yule mbaya wako. Si kwamba wewe unaroga, si kwamba unafanya kitu kibaya, bali ule ubaya aliokusudia yeye, aliokusudia kwako wewe, unakurudia wewe mwenyewe. Hii ni ngaka ndo ambayo tunaizungumza, lakini bado una maajabu yake. Endelea kufuatilia Mtoro TV, lakini pia endelea kuangalia washirika wenzetu Darsa TV kwa pamoja. Subscribe, like, share ili uweze kuyapata haya moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi. Nikushukuru sana kuweza kutenga muda wako kufuatilia mambo haya ya tiba na afya kupitia hapa Mtoro TV na wenzetu wa Darsa TV. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chinksi sanjari na Zubair mwana wa Kisule. Msimamizi wa haya ni Abeid Ramadhani Mbonda. Meneja wetu ni Aisha binti Kibwana kutokea pori la Kasulu. Tiba na afya. Mimi ni Jemedari Sheikh Mungia. Nikwambie tu ahsantum.
Hii ni Mtoro TV.